Mara kadhaa nimekuwa nikisema kwamba hapa duniani upo ujinga mwingi, lakini kuna ujinga mwingine ambao unakuwa unakithiri. Hebu tazama kama hii picha hii ama video hii. Dereva huyu ameamua kwa makusudi tu, yani sijui nitumie lugha gani. Hebu tazama mtazamaji. Hiyo ni gari. Dereva anaona kabisa kwamba huo mto ni kama umezingira tayari na mafuriko, na hajui hayo maji yana nguvu gani ama yatakuja mengine kwa kiasi kipi, lakini yeye ameamua kuendesha gari kwamba sijui aonekane kwamba ni shujaa, sijui aonekane kwamba ni mtu wa namna gani. Lakini sio dereva tu, hebu tazama na hao watu waliopanda hapo, sio watoto hawa, hawa wote ni watu wazima. Wamepanda kwenye hiyo gari eti wavuke kwenye huo mto, na maji yenyewe ni hayo. Kumbuka kwamba maji yoyote ambayo yanakuja kwa mafuriko yanakuja pia na mchanga. Mchanga unaserereka na gari hiyo haiwezi ikavuka hapo, lazima itaserereka na kutumbukia. Hebu angalia, hebu tazama, huyo dereva anaingia, sio amerogwa, sio ni upunguani, unajiuliza hata upate jibu. Hebu tazama, huyo anaenda, anaenda, akashindwa hapo. Hata ungeminya breki kiasi gani, hiyo gari lazima itaanza kuserereka. Tazama, ukiangalia vizuri hizo breki na taa ni kama taa za kurudi nyuma, lakini gari hiyo haiwezi kurudi nyuma tena hapo, itaanza kuserereka tu, hiyo inageuza. Kwa sababu ni mchanga kwenye maji ama chombo cha moto na tairi au kitu chochote kile, mchanga unakizidi nguvu, yaani maji lazima yazidi nguvu hicho chombo cha moto, kwa sababu mchanga hapo lazima utakuwepo kwa wingi na unaserereka kwenda huko kwenye uelekeo wa maji. Sasa dereva huyo alikuwa anajaribu kwenda na hiyo gari, amefika mahala hapo ikashindikana. Baada ya kushindikana hiyo gari, mwisho wake lazima iserereke na kwenda kutumbukia kwenye korongo ama kwenda kwenye uelekeo wa maji. Hebu mtazamaji, angalia hapo, si umeona hiyo gari hapo? Nadhani anajaribu kutaka kurudi nyuma lakini inashindikana. Anaminya breki inashindikana. Hizo taa zinazowaka ni za breki hizo, lakini inashindikana. Anatamani kwa namna yoyote ile kukata kona ili gari ielekee anakotaka kwenda yeye, lakini maji yana nguvu. Maji yana nguvu. Si unaona gari hapo inafanyaje? Inageuka, inaelekea kwenye uelekeo yanakwenda maji. Alafu watu wazima hao wamepanda pale, huyo mmoja ameruka. Dereva mwenyewe anataka kuruka hapo. Akiruka maana yake ataliachia gari, gari itakuwa, kwa sababu breki atakuwa ameachia, itaserereka kwenda kwenye nini? Kwenye huo mto. Hebu tazama. Hayo mambo gani haya? Mambo gani hayo? Haya ni mambo gani? Ni ujinga wa kiasi gani? Unagharimu maisha ya watu, chombo, mali na hii ni nini? Ni nini mtazamaji? Hebu angalia. Na wale watu kule mwingine huko anacheka, anacheka kwa sababu ya huo ujinga ambao umetokea hapo. Kitu ambacho si sawa hata kidogo. Naona watu wale wanaenda wanakimbia kule, maana yake wanaenda kuokoa labda wenzao. Nilisema kabisa kwamba hii gari hapa haiwezi ikatoboa, haiwezi ikapita, lazima iseleleke iende kwenye maji. Na ikumbukwe hivi karibuni pia kule mkoani Arusha kuna dereva naye alifanya ujinga wa namna hii, alifanya ujinga wa namna hii kwa maana kwamba alikuwa ni dereva wa school bus kama mnakumbuka mtazamaji. Yule dereva ametoka kuchukua watoto wa shule, akaona mafuriko yamekuja, yameziba barabara, yameziba daraja, lakini yeye kwa ujinga wake tu akajiona mwamba kwamba atavuka kwenye eneo hilo. Matokeo yake alipojaribu kukatisha kwenye eneo hilo la maji ambako yani kuna daraja lakini maji yamejaa, akasombwa na maji, akagharimu maisha ya watoto wakafariki, kisa ujinga wake tu. Sasa je, ajali ya namna hii huu si ujinga? Unaona watu wengine angalau hapo sasa wanatoka kwenye maji, angalau wamenusulika. Lakini je, ni wote wamenusulika? Gari iko wapi? Na wale watu wengine waliokuwa wamepanda juu ya ile gari wako wapi? Hapa tunaona watatu. Lakini je, gari ilikuwa na watu watatu? Hebu nikurudishe nyuma uangalie watu walikuwa wangapi hapa. Hebu wahesabu hao watu wako wangapi hapo juu. Kule tunaona watatu ambao wameokolewa kwenye maji. Yaani hao hapa ndio wanaoonekana. Je, wale wengine wote wako wapi?
Na wananchi hao wengine wanakimbia kama unaweza kutazama hapo kwa uzuri, ngoja nikurudishie nyuma kidogo hapa. Utaona watu wanakimbia kule mbele kule, mwambao mwa hayo maji wanakimbia, manake kuna kitu wanaona. Inawezekana watu wengine wanafanyaje, maji yanawasomba kule, kwa hiyo wanaenda kutoa msaada kwa namna moja au nyingine kule mbele. Lakini huu ni ujinga. Je, ajali ya namna hii, wewe mtazamaji unasemaje katika hili? Huu ni ujinga, ni wengine watasema uchawi, kwamba uchawi upo, hao watu wamesharogwa. Wengine watasema kazi ya Mungu haina makosa. Tutumie lugha gani kwa ajali ya namna hii? Nadhani madereva, lakini pia na abiria. Unapokuwa kwenye chombo abiria, jihisi kabisa kwamba pia wewe ni moja kati ya wamiliki wa huo usafiri kwa muda huo ambao utasafiri na hicho chombo. Dereva pia lazima uwe na maamuzi sahihi kuhusiana na jambo hilo ambalo linafanyaje, linaweza kutokea wakati wowote. Mambo ambayo kwa kweli kimsingi sio vizuri kuyaendekeza na kuto kuyasema. Huu ni ujinga uliopitiliza. Nasema ni ujinga uliopitiliza. Sijui wewe mtazamaji una maoni gani kuhusiana na ajali ya namna hii ambayo dereva huyu pamoja na wananchi hao, abiria hao wameamua kupanda, lakini wanaona kabisa kuna mafuriko hapo. Barabara hii ishazingirwa tayari na maji, lakini mtu analazimisha twende twende. Kweli mi nadhani si sawa jambo hilo ambalo limetokea, sio sawa. Tujitafakari na sisi sote, lakini pia hii iwe funzo na kwa watu wengine kwa ajili ya kesho kabla haijatokea. Tusidharau maji. Maji yana nguvu sana. Yanapotokea mafuriko sehemu bora, paki gari yako au usafiri wako wowote ulionao, subiri maji yapungue ama kuisha kabisa, ili uvuke salama kwenda ng'ambo ya pili. Hii ni Nyikani TV na langu jina ni Gordon Kalurunga. Asante.